Hali gani mtazamaji wa Bunge TV, karibu sana siku nyingine katika kipindi cha Jimbo Langu, kipindi kinachokukutanisha na mwakilishi wako katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na siku ya leo kipindi hiki kinavinjari hadi kule mkoani Songwe, tukikita maguu katika jimbo la Momba. Tunakutana na mbunge wetu hapa ni Condester Sichalwe. Mheshimiwa sana, karibu kwenye kipindi cha Jimbo Langu.
Nashukuru sana. Asante.
Habari ya wakati huu?
Habari ya wakati huu ni njema mno.
Habari ya kupendeza vile vile.
Ndiyo. Anamshukuru Mungu, asante.
Hongera.
Asante sana.
Karibu kwa mara nyingine tena, na moja kwa moja tukienda mpaka jimbo la Momba.
Nashukuru. Ndiyo.
Mtazamaji alifahamu japo tu kwa wasifu wake, jiografia yake iko vipi vipi.
Okay, asante. Kwanza cha kwanza kabisa, jimbo la Momba lina tarafa tatu, tarafa ya Ndalambo, tarafa ya Msangano, tarafa ya Kamsamba, lina kata 14, lina vijiji 72, lina vitongoji 302. Lakini hali yetu, kazi zetu za kiuchumi, sisi tunalima na kufuga. Ndio shughuli yetu kubwa sana na shughuli mama. Uvuvi kwa kiwango fulani, lakini pia na shughuli zingine za biashara ndogo ndogo, lakini kilimo na ufugaji ndio biashara kubwa.
Kwenye kilimo na ufugaji, kama ilivyo kwa mikoa mingi ya kanda ya nyanda za juu kusini, tukizungumza Songwe, Mbeya, Iringa, Rukwa, Ruvuma kule, mikoa ambayo ndio imekuwa ikiilisha Tanzania zaidi inapokuja swala la kilimo, hasa mahindi, na Momba ndio mahala pake.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ni kwa kiasi gani kilimo hiki kimekuwa cha manufaa kwa wananchi?
Asante sana. Ni kweli tunalima mpunga kwa wingi, lakini pia mpunga ni kilimo cha mapokeo ambayo tuseme kama ndani ya miaka 10 ya hivi karibuni. Lakini hapo awali Momba kama Momba, kilimo chake kikubwa kilikuwa ni mahindi, ulezi na maharage. Lakini biashara ya ulezi, kilimo cha ulezi tuseme kwa sasa hivi kimepotea. Inawanufaisha wananchi kwa kiasi chake, lakini miundo mbinu ya biashara ili tuone ule ufanisi inavyotakikana bado uko chini kidogo. Na nafikiri pia serikali kwa kulitazama hilo, ndio maana tuliweza kupata soko la kimkakati kabisa ambao ni soko la kimataifa ambalo liko pale Kakozi kwenye kata ya Ndalambo. Ni soko la mazao na mifugo ambalo manake linalenga direct shughuli mama ambazo zinafanywa ndani ya jimbo la Momba. Na ni matumaini yangu na mategemeo yangu kwamba serikali itaendelea kutusapoti sana kwenye lile soko, kwa sababu kuwepo kwa lile soko kwanza itafanya mazao ya mwananchi wa Momba yasitoke ndani ya halmashauri yake, auze katika eneo husika. Na kama tutauza katika eneo husika, ina maana kwamba hata halmashauri yetu yenyewe itakuwa inajiongezea kipato, kwa sababu shughuli nyingi zitakuwa zinafanyika hapo. Kwa sababu mara nyingi mazao yanapotoka nje ya halmashauri yetu, sisi tunabaki ni kama tunakuwa tu ni producer, lakini hatunufaiki na kile ambacho ni chetu.
Mwisho wa siku baadaye mnaanza kulazimika kununua mazao kutoka maeneo mengine pia.
Exactly, manake unatoa mpunga, mpunga unaenda kukobolewa kwenye halmashauri zingine, lakini tena tunaenda mjini kwenda kufuata mpunga, ya kwenda kufuata mchele, lakini wakati tulilima wenyewe.
Mchele.
Na kuwepo kwa hilo soko, kwa tuna mikakati mbalimbali kwamba angalau tuwe na viwanda vidogo vidogo, mashine za kukoboa mpunga ndani ya halmashauri yetu wenyewe, ili hata tukitaka kutoa mazao hayo, mfano mpunga usitoke tena mpunga, utoke ni mchele, ambayo itatusaidia angalau kuongeza thamani kwenye haya mazao. Kwa pia itamsaidia hata mwananchi huyu kuto kufunga safari ndefu kwenda kutaka kuprocess huo mpunga, maana atafanya katika eneo lake husika.
Umegusia swala la masoko hapo, na kwa jumla yake ukiliweka kwenye kama kada ya miundombinu hivi, ni kwa kiasi gani na miundombinu mingine sasa ambayo mtu anapotoa mazao yake shambani mpaka akafikia soko kuu hilo la kimataifa inakuwa kwenye hali nzuri?
Ndio.
Tukigusia swala la barabara,
Asante, nakushukuru sana kwa swali hilo. Kwanza cha kwanza kabisa, changamoto ambayo inatukumba jimbo la Momba ni miundombinu. Wananchi wa jimbo la Momba ni wachapakazi sana, wanafanya kazi sana sana. Lakini katika vitu ambavyo vinawavunja pia moyo, wanashindwa kufika zile tageti zao ni miundombinu. Mfano mzuri umeniuliza hilo swali. Ninapoliongelea hilo soko la mazao la kimataifa ambalo liko pale Kakozi, jimbo la Momba kwa nature yake limegawanyika sehemu mbili. Na tunaliona limegawanyika kwa lengo hilo hilo kwamba kutokuwepo kwa miundombinu. Kuna sehemu tunaita ukanda wa juu na ukanda wa chini. Ukanda wa chini unabeba tarafa ya Msangano na tarafa ya Kamsamba ambao una kata 8. Ukanda wa juu unabeba kata tarafa ya Ndalambo ambao una kata 6. Kwa hiyo soko limejengwa upande wa juu.
Na mpunga unalimwa katika tarafa zote hizi, katika kata zote hizi. Kwa hiyo ili mwananchi atoe mpunga wake huku, au hata kama atakuwa amekoboa kwenye locality ya eneo lake kwenye kata husika, ili uende kwenye ile soko la mazao pale, kunapaswa kuwepo na barabara. Huwezi kuamini ile barabara tunaita ni barabara ya Ikana Makamba ambayo ina kilomita 25.3. Ile barabara gari zinazopita pale ni ndogo tu. Gari yoyote kubwa ya mzigo haiwezi kupita pale. Na hata ikijitahidi labda ipite ikiwa inashuka tu, labda wakati mwingine halmashauri inaweza ikatumia nataka kushusha vifaa vyake na vyenyewe usiwe ni mzigo mzito sana, lakini gari haliwezi kupanda. Kwa hiyo kwa tafsiri nyingine, wananchi wa kutoka kata Msangano, Chitete, Chilulumo, Kamsamba, Mkomba, Mpapa, Mkulwe, ambao ndio hizo kata 8, hawawezi kupandisha mazao yao kwenda kwenye soko la mataifa, iwe ni mahindi, maharage, mpunga, hata na mazao mengine, hata labda samaki, hata mifugo, kwa kutumia gari haiwezi. Ili product zote hizo ninazoziongelea, mazao yote ninayoongelea yatoke, lazima tukazunguke kwenye halmashauri ya Mbozi. Na hata tukisema tutumie njia hiyo hiyo ndani ya wilaya yetu hiyo ya Momba, tuseme tutoke kwa kutumia kupitia njia tutokee Tunduma ili tuje turudi tena, hatuwezi. Kuna daraja linaitwa la Mtonkala ambalo tunaliita linaunganisha katika kata Msangano, Chindi kwenda Chapwa, ambayo inabidi itoke ndio itokee Tunduma. Hakuna. Na ni changamoto. Kwa hiyo unaweza kuona ni kwa namna gani ambapo tunateseka, na ndio kilio cha wapiga kura wangu, na ndio hata mimi mwenyewe mbunge ni kilio, na ndio hizo barabara ambazo mimi mwenyewe nategemea kwamba niende kuiomba TARURA kwamba barabara ziko nyingi nyingi mno, kwa sababu tuna network ya barabara kilomita 647.21 ambao ndani yake kuna barabara 57. Lakini kama unaweza kuona hapo nimetaja barabara ni tatu tu ambazo zinashika sana uchumi, zinazounganisha jimbo.
Ndio zinazounganisha sasa jimbo lenyewe.
Yani pamoja kwamba kule vijijini wananchi watateseka, lakini wanateseka hata na wakifika hapa bado pia hawawezi kuvuka kwenda mahali popote. Yaani sasa sana mtu amevuka changamoto nyingi, lakini amefika hapa bado pia hawezi, anauona mji wa Faraja huko pale, hawezi kuvuka.
Umetaja hapo mikakati ikiwemo kuwafikia TARURA.
Ndio.
Mpaka sasa jitihada zimeleta matunda kiasi gani?
Okay, nashukuru Mungu. Nilipoingia tu madarakani, nilipoapishwa tu, nilipotoka kwenye ile mkutano wa kwanza kabisa, nilifika ofisi za TARURA, nikamuomba mkurugenzi wa TARURA kwamba labda angalau akifika akajionea, kabla hata nisipopiga kelele pale atakuwa na uhalisia. Nitakapokuwa nataja atanielewa. Namshukuru sana Engineer Seif, aliweza kufika kwenye jimbo langu. Hiyo barabara ninayoiongelea anaifahamu. Hiyo daraja nalolongelea la Chindi Msangano Chapwa, ana alifahamu hilo daraja. Na barabara zingine ambazo ni za kiuchumi. Kwa mfano kuna barabara nyingine inaitwa Kakozi Ilonga. Kakozi Ilonga ndiko sehemu pia kuna bonde kubwa la sehemu ya Kasinde ambako pia kunalimwa mpunga. Lakini pia tunaita ni biashara, ni barabara ya kimkakati kwa sababu ni barabara ambayo inaunganisha mkoa wa Songwe na mkoa wa Rukwa, lakini pia ni barabara ambayo iko mpakani, lakini ndio barabara ambapo lilipo soko. Umeona? Lakini ndio barabara hiyo hiyo tukitaka kupita vizuri inaenda kufika kule bandari ya Kalemie. Ndio barabara hiyo ukiamua kupita vizuri uingie Rukwa huko wapi, kwa sababu pia mazao mengine yanatoka mkoa wa Rukwa, mahindi, maharage na vitu vingine vinatoka huko. Kwa hiyo tunategemea hata wao watalitumia lile soko. Kwa hiyo kutokuwepo kwa ile barabara huwa kuna kata mawasiliano. Wale watu wa kutoka mkoa wa Rukwa ili wafike Songwe, wafike Mbeya, hawawezi wakafika, watafikaje? Kwa sababu kuna vijiji vingine sio lazima wakazunguke kupitia ile barabara kubwa ya lami, ni lazima wapitie huko. Kwa hiyo ni barabara ya muhimu sana ambayo na yenyewe pia tunaiomba serikali. Ni barabara ambayo ina changamoto, TARURA hawawezi kuikizi bajeti yake. Kwa sababu kuna kipindi nimefanya mazungumzo na meneja wetu wa TARURA wa wilaya, anasema ilishawahi kuombewa bajeti ya zaidi ya bilioni 2 ile barabara ikae vizuri. Sasa kama ukiangalia kwamba mwaka wa fedha uliopita 2021 TARURA walitupa bajeti ya milioni kama 700 na hiyo barabara yenyewe peke yake ina bilioni ngapi? So unaweza kuona tulichokuwa tumeomba kwenye hiyo barabara ni baadhi ya hizo barabara ambazo nimezitaja zihame kutoka TARURA zihamie TANROADS. Kwa sababu TANROADS wana fungu kubwa, wataweza kutusaidia kwenye hizo barabara angalau 5, ili hizi barabara zingine ambazo zinabaki 52 zibaki kwenye mfuko wa TARURA.
Sawa sawa. Na uliaminiwa wakati wa kampeni, nikikumbuka hayati Dr. John Magufuli alipokuja kukunadi kwenye mkoa wa Songwe, Tunduma pale ilikuwa.
Ndio. Ndio.
Miongoni mwa watu waliowanyanyua kwa nguvu kabisa ilikuwa ni wewe, akikutaja kama binti ambaye anaamini maono ulionayo ni makubwa na utawasaidia wanamomba.
Asante. Ndio.
Mpaka sasa ukitupitisha kwenye vile vipaumbele vyako vimekuwa ni vipi na utekelezaji mpaka sasa ni vipi, hali ilivyo?
Ndio. Asante sana. Nashukuru. Kwa kwanza kabisa kwanza najivunia hiyo barabara ya Kakozi Ilonga. Ni barabara ambayo kweli zaidi ya miaka 10 ilikuwa haipitiki na ni changamoto. Na ilikuwa inaweza kupitika tu kipindi ambacho mvua zimekoma. Angalau na yenyewe hiyo kwa Waswahili wanasema kwa kubangaiza bangaiza. Lakini ni kipindi hiki tu imeweza kupitika katika kipindi cha mvua. Mwezi wa pili, sasa hivi tuko mwezi wa 4, kuanzia mwezi wa 12 walikuwa wanapita, mwezi wa kwanza walikuwa wanapita, mwezi wa mwingine walikuwa wanaendelea kupita. Lakini pia namshukuru Mungu kwamba ni mwaka huu pia tutapewa hospitali ya halmashauri. Sisi hatuna hospitali ya halmashauri. Kama unavyojua kwamba jiografia ya jimbo la Momba ni ngumu, miundombinu ni mibovu. Kwa hiyo wananchi kutoka kwenda kutibiwa kwenye hospitali ya wilaya Tunduma ni mbali, ni changamoto na hawawezi hata kidogo, ni pagumu. Lakini bado pia nashukuru kwamba kwenye mfuko wangu wa jimbo naweza kusema niliutumia vizuri. Tuna changamoto kubwa sana kwenye miundombinu ya elimu. Lakini nimehakikisha kwamba kwenye kata zote 14 angalau wasipate madawati yasiyopungua kwenye kila kijiji, tuseme kwenye vijiji 72 wasipate madawati yasiyopungua 25. Yaani angalau 25 na kuendelea. Lakini bado pia jimbo la Momba tuna changamoto, watoto wengi wa kike hawasomi.
Na hapo ilikuwa ni swali naifahamu kwa uchache wake Momba ilivyo. Swala la elimu si jambo ambalo linatiliwa mkazo sana na wanajamii, hasa kwa mtoto wa kike.
Ndio. Ndio.
Hili unapambana nalo vipi, hasa kuleta hamasa kwa wanajamii ama wapiga kura wako?
Asante. Kwanza cha kwanza kabisa mimi mwenyewe najitazama kama icon.
Kio.
Kwa nataka kuwaona kwamba watoto wa kike walioko ndani ya Momba wanitazame mimi kama sehemu ya kielelezo na wapate matumaini kwamba ikiwa mwanamomba huyu ambaye ametokana na jamii ya Momba aliweza, mimi natokana na jamii ya Momba, nimesoma kwenye hizo barabara za shida, nimetembea, kulala njiani, maji ya changamoto hiyo, umeme, vyote hivyo nimevipitia. Kwa nataka kuwatia moyo wale watoto wa kike kwamba wanapopata fursa ya mtu ambaye anaweza kawashika mkono, weza mzazi anajibana kwa kumsaidia mtoto wa kike, basi na yeye aonyeshe moyo. Na kwa kuanzia hiyo nimeendelea kutoa motisha kwa watoto wa kike. Kwa mfano kama sasa hivi kwenye ofisi yangu ya jimbo tulikuwa tumepeleka watoto kama 7 ambao ndani ya Momba tuna chuo chetu kizuri kabisa cha DIT. Na cha kushangaza kuonyesha kwamba elimu haifanyi vizuri Momba kwa watoto wa kike na kwa ujumla chuo kile hakipokei watoto kabisa ambao wako ndani ya Momba. Kwanza hata mkuu wa chuo mwenyewe analalamika kwamba hana watoto kabisa.
Wanafunzi kutoka jamii ya pale.
Wanafunzi hakuna kabisa. Na kata ziko 14, vijiji 72 na kila kijiji kina shule ya msingi. Na watoto ambao wanamaliza pale ni watoto wengi. Na wengine hawafanyi vizuri wanabaki. Lakini watoto wako pale na ada ni nafuu sana. Tuchukulie labda mtoto ambaye anatoka chuo kiko kwenye kata moja inaitwa kata ya Myunga. Lakini kata ya Myunga iko kwa karibu sana na kata ya Nzoka, iko kwa karibu sana na kata ya Ikana. Na vijiji vingine vimebahatika viko kwenye lami kabisa. Kwa mtoto angeweza hata anatoka pale Myunga, lakini hata watoto ambao wanatoka pale Myunga hawasomi. Kwa unaweza ukaona kwamba ambavyo wito wa watoto wa kike kusoma au hata wa kiume ndani ya jimbo la Momba bado uko chini. Kwa mimi huwa hata nikipita kwenye mikutano yangu ya hadhara nawatia moyo watoto wa kike, nawatia moyo watoto wa kiume. Hamtamani kuona wakina Condester wengi kama mimi wakitokea. Kwa hiyo niliona nianze mimi mwenyewe kama ni sehemu ya kampeni yangu kuwatia moyo wale watoto, kwa sababu ni lazima nijiduplicate, ni lazima nijitengeneze wakina Condester wengi ambao na wenyewe watoke waende kwenye kata zao waseme, wanisaidie. Labda hapo baadaye Mungu anawasaidia, wanaweza kuwa ni watendaji wa kata, wataendelea kutoa elimu kwa sababu wanahudumia watu wale wale, watanisaidia kuendelea kupaza sauti kwenye jamii.
Na inawezekana ikawa ni sababu kwamba kwa sababu mwamko wa elimu Momba uko chini sana, na hata hali ya kimaisha na yenyewe ukitazama kwa mkoa wa Songwe, Momba ni miongoni mwa maeneo ambayo maisha kwa maana kuwa tu ni chini hivi kikawaida, tofauti na maeneo mengine ukilinganisha na Tunduma kwa mfano.
Ndio.
Inaweza kuwa imechangia hilo.
Imechangia. Ambacho nakiona kwamba sana Momba kuwa chini vile. Cha kwanza na ndio miongoni mwa sera yangu na kiu yangu kuendelea kuiomba sana serikali kwamba itupe geti pale ambapo wametupa soko la mazao na mifugo.
Umetolea mfano mzuri sana. Kwa mfano ukiona Tunduma, Tunduma hawalimi, Tunduma hawafugi, Tunduma hawavui. Na sio kwamba watu ambao walioko Tunduma, uzuri pia mimi nimekulia pia Tunduma. Na sio kwamba watu walioko Tunduma pale, hata watu wa locality ya ile pale ni wasomi sana, hapana. Hata population kubwa ya watu walioko Tunduma ni watu wa elimu ya kawaida kabisa, tena wengi darasa la 7, wengine ni wamesha darasa la 4, lakini utakuta ndo matajiri wakubwa wana maduka.
Wa elimu ya kawaida.
Tunduma pana fursa ya biashara. Fursa ya biashara inatokana na lile lango la SADC. Sasa tunarudi pale pale kwamba ikiwa kutoka Tunduma unapoiacha mji wao wa mwisho ni Chipaka, unapoianzia Chipaka ambapo unapoiacha Chipaka unaanza kata ya Nkangamo, ni mpaka mpaka unapoishia kata ya Kapele, kijiji kimoja kinaitwa Namchinka. Ule mpaka una zaidi ya kilomita karibu zaidi ya kilomita 80. Na kule kuna njia za wazi nyingi. Kuna njia ambazo zinapitisha magari, kuna njia ambazo zinapitisha pikipiki, kuna njia ambazo watembea kwa miguu. Na hiyo hatushangae kwa sababu sisi tuko mpakani, ni watu ambao tuna interact. Wanyamwanga walioko upande wa Zambia na Wanyamwanga walioko huku. Kwa tuna mahusiano mengi, kuoana, shughuli za kiuchumi. Lakini inapokuja kwa taifa hilo ni hasara. Kushare kwa wale watu hakumaanishi ndipo taifa tupoteze mapato. Kwa mfano, sasa hivi tunaenda kwenye kipindi cha mavuno. Watanzania wengi utakuta wanalalamika na imesha kuwa ni kama kawaida. Itakapofika mwezi wa 6 wa 7 utakuta ukienda kule vijijini kuna story inasemekana, Mkongo na Mzambia wameshaingia wameharibu bei ya mazao. Mkongo anaingiaje? Anaingiaje kwenye nchi ya watu? Maana yule Mkongo akinunua anapitisha kwenye njia za chocho.
Njia za magendo.
Halmashauri hatuwezi kupata mapato, taifa linapoteza mapato. Kuwepo kwa geti pale lilipo soko la mazao, tukipata geti pale kwanza litaleta msisimko, wawekezaji watakuja pale, maanake serikali italeta miundombinu, watu wa usalama watakuja pale, watu wa viwango na ubora watakuwepo pale. Hata wakisema tu basi liwe ni soko la kusafirisha mazao na vitu vingine vidogo ambavyo Zambians and Congolese na nchi zingine za SADC watatamani labda kupitia mpaka ule wapitishe. Lakini pia tutakuwa tumesaidia kupunguza jamu kwenye ule mpaka wa Tunduma. Lakini pia tutakuwa tumesaidia kutoa ajira nyingi kama ambavyo iko kwenye ule mpaka wa Tunduma. So kwenye ule mpaka wa Tunduma kama unavyoona, machinga anaendesha baskeli anapata riziki. Madereva taxi wale ambao wanachangisha kwacha, hata kama sasa hivi serikali inakataza, lakini labda watawatengenezea mfumo mwingine wa kubadilisha zile fedha za kigeni. Lakini biashara zingine ndogo ndogo, wafanya biashara wanakuja wengi. Pale kuna mabenki, pale kuna mahoteli. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba hata hivyo vitu vitakuja Momba, mabenki yatakuja pale, watu wa mahoteli watakuja pale, watu wa vituo vya mafuta watakuja pale, watu wa shughuli mbalimbali, watu watataka wafungue maduka yao ya madawa pale. Huo wote ni mzunguko.
Kwa hivyo kilio kikubwa ni kufunguka kwa Momba, kwa maana kufungua milango ya fursa. Na hili sasa umeshughulika nalo vipi?
Yes. Of course katika point yangu ya kwanza kabisa kuongea bungeni ilikuwa ni hiyo, kwamba viko vingi ambavyo naviona na changamoto nyingi ambazo naziona ndani ya jimbo la Momba, lakini la kwanza ni pamoja na pia na kuomba mpaka kitendo sisi kupewa geti, kwa sababu pia naona iko hasara kubwa pia serikali inaweza ikaendelea kupata kwamba lile soko la mazao litakuwepo pale, watu wanaweza kawa wananunua wanapitisha tena mazao kinyemela, lakini kukiwepo geti, watu wakijua kuna geti. Tena kwa mfano mimi kidogo nimetembea hizi nchi za kusini mwa Afrika, huku sijui Zimbabwe, South Africa, Namibia na Zambia yenyewe na hata Kongo yenyewe. Ukiwa ule upande wa Momba, kuna upande ule kuna barabara inaitwa Mbala Road. Ukitoka Mbala Road unaingia mahali kunaitwa Kasama. Wakati mwingine ndo njia shortcut kabisa, ukitokea huku mtu anayetoka kule Ziwa Tanganyika, Mpulungu. Kwa hiyo inawezekana hata kuna samaki wengine wanapitiaga huku Momba, wanaingia Tunduma kirahisi, serikali inapoteza mapato. Kwa hiyo mimi naendelea kuiomba sana serikali. Serikali ya Chama cha Mapinduzi ni sikivu na inasema inataka visionary leaders. Kwa sababu mimi naamini Mungu anapomuumba kila mwanadamu anamuumba na wito wake ambao amekuja nayo. Mimi ni ile ambayo nalitazama, najua kwamba serikali itaongeza mapato yake pale kitaifa, lakini halmashauri ya Momba itakuwa vizuri. Kwanza hatuna mji. Imagine vijiji 72 hatuna tauni hata moja, vyote ni vijiji. Pale patakuwa mjini, tutanufaika na vingi. Mfano mzuri wa Tunduma. Watu walioko pale Tunduma sio watu wa locality ya pale. Tunduma inapokea watu kutoka mbalimbali, kutoka Kigoma, kutoka Arusha, kutoka Mwanza, sehemu yote, kona zote za Tanzania, lakini na kona zote za SADC. Utakuta Kongolese wamejaa pale, Zambia wamejaa pale, watu wa Zimbabwe wamejaa pale, wanafanya biashara. Wakiona kuna fursa nyingine, watu hao watahama.
Tunachofanya tu ni serikali itakuwa imeamua kuexpand maeneo yake ya kujinufaisha na huduma zinakuwa zimewasogelea wapiga kura wa jimbo la Momba, lakini hata wapiga kura wa jimbo la Kalambo watanufaika, wapiga kura wa jimbo la Kwela watanufaika, kwa sababu wote ni majirani zetu, tunapakana nao, lakini italeta kuchochea kibiashara kimataifa.
Na huduma zinakuwa zimewasogelea watu kwa karibu zaidi. Sasa uligusia hapo kwenye huduma nyingine za kijamii, mathalan maji, umeme, miongoni mwa mambo ambayo umesema pamoja na shida kuwepo vimekukuza wewe hivyo, lakini tumepata Condester ambaye leo hii tunafanya naye kipindi hapa.
Asante.
Hii adha ipo kwa kiasi gani, tukianza na maji pengine?
Okay. Changamoto zote hizo zipo, lakini pamoja na hayo tunapaswa kuwa ni watu wenye shukrani kwa kiasi fulani. Tunaishukuru sana serikali ya Chama cha Mapinduzi, serikali ya awamu ya 5. Mpaka sasa hivi kuna miradi kama isiyopungua 7 ya maji na kama 5 inafanya vizuri zaidi. Kwa mfano Chiwanda wana maji, Ndalambo wana maji, Ikana wana maji, Nkala wana maji, Chitete wana maji, Tindingoma na wenyewe walikuwa wanamalizikia hivi wana maji. Kwa katika vijiji 72 bado hatujafikisha vijiji tuseme hata 15 ambavyo vinapata maji. Lakini ukienda kwenye wizara ukiongea nao wanakupa mpango wao na namna gani wamepanga kwenda kutekeleza kufikisha hizo huduma.
Kufikisha huduma.
Nimefuatilia kuona kwamba vijiji 72 ni vingi, bado hatujafikisha hata vijiji 15, wananchi hawapati maji. Lakini pia wito wangu kwa serikali ni waombe kwenye jimbo la Momba pia tumezungukwa na mito mingi. Ndio maana unaweza kuona tuko kwenye bonde, ndio maana tunalima sana mpunga. Lakini achilia kuzungukwa na mito mingi, kwa sababu hata jina la Momba lenyewe linatokana na mto mkubwa sana ambao unaitwa Momba, ambao na wenyewe unapokea maji kutoka huko Ziwa Tanganyika, huko Zambia na sehemu nyingine.
Mto Momba.
Lakini sambamba na hilo, kwa upande wa tarafa ya Ndalambo pamoja na tarafa ya Msangano ndiko huko mto Momba na mito mingine midogo midogo kama mto Nkala. Lakini unapofika tarafa ya Kamsamba bado kuna kata kama Kamsamba, kata kama Mpapa, Mkomba, tuko kwenye ukingo wa Ziwa Rukwa. Kwa hiyo unaweza kuona bado tuna vyanzo vya maji. Kwa wakati mwingine kuliko serikali kuweka hela nyingi kuchimba visima, tulikuwa tunaomba kama wanaweza wakatumia miundombinu ya hii vyanzo vya maji, wakatengeneza vizuri, wao wanajua kwa utaalamu wao, ili waweze kusupply maji kwenye vijiji vyote, kwa sababu mimi naona inaweza ikatusaidia kupunguza gharama.
Sasa tunaelekea mwisho wa mazungumzo yetu, Mheshimiwa Condester.
Ndio, ndio.
Tukigusia kwenye sekta ya afya hapo, na kama ulivyosema awali, mnalazimika kufuata huduma kubwa kubwa kwenye hospitali ya wilaya pale Tunduma.
Ndio.
Vipi kuhusu vituo vya afya kwenye eneo hilo?
Asante. Tuna kata 14, lakini mpaka sasa tuna vituo vya afya viwili ambavyo vimekamilika. Kituo cha afya cha kata ya Kamsamba na kituo cha afya cha kata ya Ndalambo. Kituo cha afya cha kata ya Kapele ndio kiko kinamalizika, hakijaisha bado.
Hivi ni Ndalambo ama ni Kamsamba ambako ulienda kukuta kitanda kipo hapo lakini kinatumika kwa matumizi mengine tofauti kabisa na
Ni Ndalambo. Ni Ndalambo. Ndio hicho kituo mama. Mimi toka nazaliwa na umri huu nilionao, ni ndio hicho kilikuwa kituo mama ambacho tuseme karibia jimbo lote walikuwa wanakitegemea. Ni kituo cha afya cha Ndalambo kama nilivyosema na Kamsamba. Cha Kapele ndio kinamalizika. Kwa kwenye kata 14 vituo ambavyo vinafanya kazi ni viwili. Tunaishukuru serikali imetuongezea hicho kituo cha tatu, kwa ni vituo vitatu. Lakini tuna zahanati 34 katika vijiji 72. So you can imagine kwamba kama miundombinu haipitiki, wananchi wanabaki kwenye kisima. Kwa kuna changamoto nyingi wananchi huwa wanapitia, wanabaki. Maana mtu sasa kuna wakati njia inafunga. Njia inafunga kuanzia mwezi wa 12 mpaka hivi mwezi wa 4 maji yamepungua, ndio njia zinafunguka. Labda let's say nichukulie kuna kijiji kimoja kinaitwa Chuo, kiko kata ya Mkulwe. Mimi mwenyewe nikitaka kwenda kule Chuo, lazima nipite kwenye mtumbwi. Ndio niende nikawahutubia wananchi. Kwa kama hakuna zahanati, unafikiri hapo inakuwaje? Hakuna.
Sasa tukimalizia mazungumzo yetu, muda umeisha kabisa mheshimiwa.
Ndio.
Tumaini sasa la wana Momba ni juu yako, ni lipi unalowaambia?
Ndio. Asante. Tumaini kwa wanamomba, wapiga kura wangu wanamomba, wa kata zangu zote 14 pamoja na vijiji vyake 72 na vitongoji vyake. Niendelee kuwasihi na kuambia kwamba serikali ya Chama cha Mapinduzi ni serikali sikivu. Nimewasilisha michango yangu kwa kuandika, nimewasilisha michango yangu kwenye wizara mbalimbali kuomba, kwa mfano kwenye wizara ya maji, wizara ya nishati, TAMISEMI wenyewe. Inatia matumaini hata kwenye miundombinu kwamba hata mkurugenzi wa TARURA alifika akaona. Kwa Kwa tuna imani sasa hivi kwamba baadhi ya changamoto zetu ambazo tumelia kwa muda mrefu zitaenda kutatuliwa. Na nina imani kubwa sana na serikali ya Chama cha Mapinduzi kwa sababu hata katika kipindi cha awamu ya 5 iliyopita ambao alikuwepo baba akishirikiana na mama, tuliona matumaini mengi. Chuo cha DIT kilijengwa na serikali ya Chama cha Mapinduzi. Soko limejengwa na serikali ya Chama cha Mapinduzi. Hicho kituo cha afya kilichoongezeka serikali ya Chama cha Mapinduzi, na zahanati zingine. Kwa sababu hata hivi ninavyoongea kwamba kuna zahanati 3 zilipewa mgao milioni 50 50, lakini kuna maboma ya shule 10 tulipewa milioni 12 na laki 5 kwa kila boma.
Tatu.
Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba inawezekana sijai kusimama kuongea, lakini nikienda kwenye wizara nasikilizwa, wanatusaidia. Kwa hiyo hata sasa hivi niwatie moyo wana Momba, wao waendelee kuchapa kazi, mbunge wao nipo, wakati mwingine kuendelea kupambana kujua namna gani wanatusaidia. Na kinachonifurahisha zaidi, mama alifika kwenye jimbo la Momba na akanipa matumaini sana, akaniombea kula kwa wapiga kula, na sasa hivi ndio Mheshimiwa Rais.
Nikushukuru sana.
Kwa hiyo ni fahari iliyoje, na alitoa neno la matumaini kwa wana Momba kwamba tulifanya ingwe iliyoisha, ngwe hii ambayo tunaingia kwenye kukamilisha. Kwa miaka 5 bado iko mingi sana, wana Momba wawe na matumaini kwamba tutafika mahali tunapopataka.
Sawa sawa. Nikushukuru sana kwa maneno hayo mazuri na kwa muda wako Mheshimiwa Condester Sichalwe.
Asante sana.
Na mtazamaji wa Jimbo Langu, tulikuwa na Mheshimiwa Condester Sichalwe ambaye ni mbunge wa jimbo la Momba kule mkoani Songwe, tukizungumza naye mawili matatu. Ni kama sehemu tu ya kukupa mrejesho wewe mtazamaji, hasa kwa mwana Momba juu ya yale ambayo mpaka sasa Mheshimiwa mbunge wa jimbo lako ameyafanya. Basi tunakuwa hatuna la ziada kwa siku ya leo. Mimi ninaitwa Asher Thomas, kwa niaba ya wenzangu wote nilioshirikiana nao kukuletea kipindi hiki. Hadi wakati mwingine.